Nilipokuwa barabarani nilikuja kushtukia tu sululu inapita kama vile imerushwa mbele yangu, nikaikwepa, nikapoteza mwelekeo, nilikuwa na baskeli nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikamwona mwanababa ananiambia upo chini ya ulinzi, ukipiga kelele nitakuua. Aliponiambia hivyo na mimi nikatulia. Nilipotulia akanishika mkono akanipeleka polini. Nilipofika akaniambia nitaje namba yoyote ya mzazi wangu au ya ndugu ninayoishi naye. Nikataja namba ya mama yangu.
Kupokea ile simu nakutana na sauti ya mwanangu wa kike. Ananiambia, mama, mimi nimetekwa polini. Polini umeenda kufanyeje? Akanyang'anywa simu. Alivyonyang'anywa simu nikasikia sauti ya mwanaume akisemaje, we mama, niko na mwanao polini, nataka 300,000 tu. Baada ya dakika 10 bila hiyo 300,000 kufika, ujue mwanao umesahau hivyo.
Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza. Akasema mama yako sasa amechelewa kurusha hela, ngoja nikubake tena ili niendelee kukuharibia maisha.
Mama, tayari ile hela umetuma, mbona hujaweka 10,000 ya kutolea? Nikasema jamani, na hii nimesaidiwa, naomba na nyingine tena nifanye utaratibu. Akawa ameongeza yule bwana. Alivyomaliza kuongeza akasema mama tayari.
Alipomaliza kupata hela akanifungia kwenye mti akasema nakufungia utoke humu saa 12, ukitoka kabla ya saa 12 nitakuua. Alipofika mbali na mimi nikajifungua kwa kutumia meno, nikaanza kukimbia kuja kumwambia mama arudishe muamala.
Hii taarifa hizi nilizozipata niliunganisha uongozi wote wa kijiji na kata, Mheshimiwa diwani akaja, tukafanya utaratibu kufuatilia mtekaji huyo. Kwa bahati nzuri tulimfaulu na tulimkamata majira ya saa 12 jioni.